Safari ya mwisho ya miili ya watu watano wa familia moja waliopoteza maisha Oktoba 13 imehitimishwa kwenye kijiji cha Sukuma wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Wakazi wa maeneo hayo wamejitokeza kwa wingi kuwasindikiza ndugu hao. Maziko yao yanafanyika kijiji cha Sukuma kwenye makaburi ya familia. Mchungaji wa kanisa la FPCT Andasoni Kinyange aliongoza ibada ya maziko hayo na kuwataka waumini kuwa wavumilivu katika kipindi hiki cha majonzi na kumtumaini Mungu.
Tembea na Mungu kwamba hakuna mtakatifu duniani. Nataka nikwambie Biblia hiyo hiyo pengine umeisoma kwa kuigeuza, hiyo hiyo ndio inaniambia kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio Bwana anaopendezwa nao. Haleluya! Watakatifu walioko duniani hao ndio Bwana anaopendezwa nao, na ndipo maana nasema hao watakatifu tunapowazika kwenye nyumba zao, kwenye makaburi yao, mahali ambapo kuna ukimya. Huku chini huku kuna ukimya usio kawaida, hakuna sauti huko, hakuna mawasiliano huko. Ni ajabu, mtu unaweza ukamkuta amepiga magoti mbele ya kaburi, anaomba, anaenda. Unapoteza muda, poteza muda. Huku chini huku hakuna sauti inayofika huko. Hata kama ungeunga hiyo vyote ukaunganisha ukaleta na vingine vyote vya mwanadamu. Kwa hiyo maanake tunaposema mtu amekufa, maanake ni kwamba roho imemtoka mtu, na roho ikimtoka mtu inakwenda.